Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, leo tunakutana tena katika mwendelezo wa darasa zetu hizi za adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali vinavyohusu dini yetu hii ya Kiislamu. Mada leo inasema siri kubwa ya aya hizi, ndani yake kuna majina ya viumbe wote. Siri kubwa ya aya hizi, ndani yake kuna majina ya viumbe wote. Leo ndugu yangu katika imani, nakuletea aya mbili ambazo hizi zenyewe mbili zimebeba majina ya viumbe wote. Mimi, wewe, yule, wote inapatikana katika hizi aya mbili. Na kwa nini tunasema kwamba hizi aya mbili zimebeba majina ya viumbe wote? Hizi aya mbili ndio aya pekee ndani ya Qur'ani ambazo zimetimia zile alfabeti, yani kuanzia alifu mpaka ye. Kila aya moja katika hizi mbili zimetimia alfabeti zote kuanzia alifu mpaka ye kwenye hizi aya mbili. Hakuna nyingine yoyote ndani ya Qur'ani iliyotimia zaidi ya hizi mbili. Leo nataka nikupe siri ambayo unaweza ukaitumia kutokana na aya hizi mbili kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika shida, katika dhiki, katika mambo yakiwa yaendi vizuri, basi ni kumlilia na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia aya hizi mbili. Nini ufanye katika hizi aya mbili ndugu yangu katika imani? Na kabla sijakutajia, nitakusomea hapa vipande vichache, alafu nitakuelekeza vinapatikana wapi ili mwenyewe uende ukasoka ukavitafute. Hizi aya zisome katika nyakati za usiku. Chukua udhu wako. Baada ya kuchukua udhu wako, elekea kibla. Ukishaelekea kibla, jambo la kwanza anza na istighfari, bimaana astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Ukimaliza kuleta istighfari mara 100, zisome hizi aya sasa mara 7. Soma hizi aya mara 7 kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya hizi mbili ambazo ndani yake zimetimia herufi zote, zimetimia alfabeti zote zile kuanzia alifu mpaka ye. Ukamwomba kwa Mwenyezi Mungu kwa aya hizi, kwa maana ukasoma mara ngapi? Ukasoma mara 7, yani mara 7 kwa zote kwa pamoja ukazisoma. Baada ya kuisha kusoma ama kabla kusoma ukatia nia kwamba ya Rabbi na kadha na kadha na kadha, lakini kabla hujasoma ukimaliza kabla hujasoma soma kwanza alam nashrah laka sadraka mara 7. Ukimaliza kusoma alam nashrah laka sadraka, kisha baada hapo ndio usome aya hizi. Zina siri kubwa sana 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 sana. Wallahi Qur'an ndani yake ina siri kubwa. Sema watu wengi mara nyingi tunapita juu juu tu basi, lakini sisi wengine tuliobahatika kukaa kwa mashehe majamvini humu, kuna baadhi ya vitu vingine tunapewa kwa mahaba tu. Shekhe mahaba yake tu anaambia kwamba unajua hiki kitu fulani hiki bana hivi hivi hivi. Kwa hiyo asrari kama hizi ukiwa nazo ukizijua, basi alhamdulillah shekhe, na mimi ninakumegea ninakupa, na wewe nenda kafanye biidhnillahi taala kupitia aya hizi ambazo zimebeba majina ya viumbe wote. Jina langu. Na bahati nzuri kwenye hizi aya wakati unazisoma, kama utafahamu hesabu na idadi ya jina lako alafu ukasoma kwa namba ya jina lako, inakuwa nzuri zaidi Sheikh, nzuri zaidi. Kwa mfano mimi hapa naitwa Ali. Kwenye Ali kuna aini, kuna lamu, alafu kuna ye. Kuna aini, kuna lamu, alafu kuna ye. Hii aini ni namba 70, lamu ni namba 30, ye ni namba 10. Nikipiga hesabu mimi jina langu nalipata 110. Mimi naweza nikasoma hii mara 100 Na 10 kwa idadi ya jina langu. Na hizi herufi vile vile za majina muda mwingine nazo zina mitihani Sheikh. Kuna baadhi ya herufi katika majina zina mitihani. Nitawapeni mfano afu kisha baada hapo nikusomeni hizi aya. Kuna herufi hapa ya Z. Z hii ina maana ni zedi. Alafu kuna herufi ya C, ya S ina maana ni sin hiyo. Kuna herufi ya mim maana yake ni M. Kuna herufi hapa ya F maana yake ni F, F hiyo. Kuna herufi hapa ya B maana yake ni B. Jina lako kama linaanza na herufi hizi nazo pana kheri ndani yake, pana mitihani ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi sana majina yenye herufi hizi ni mara nyingi ni watu ambao wanaopenda sana watu, alafu mara nyingi huwa hawapendi kuona mtu anaonewa, hawapendi kuona mtu anaonewa, alafu ni watu wa kupenda sana kusaidia, sana kusaidia. Tatizo lao ni moja tu, watu hawa wanakuwa ni wabinafsi, wabinafsi sana sana, ila japokuwa si watu wa kujisikia, watu wanaoanza na majina ya herufi hizi. Ndio maana kama mtakumbuka hata miaka ya nyuma zamani, ilikuwa baadhi ya wazee wanawabadilisha watu majina. Mtu labda kwenda kuoa alikuwa anauliza jina lako wewe nani, pengine mke unaenda kumuoa jina lake nani. Baadhi yao walikuwa wanawabadilisha majina. Pana siri kubwa sana katika majina haya Sheikh, sana. Na hizi katika herufi kuna herufi nyingine za moto Sheikh. Haya mambo mengine tutakuja kutajiana baadaye katika haya majina. Kwa hiyo hizi aya zenyewe ya mwanzo kabisa ni hii inayosema Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu washiddahu 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, na kuendelea, simahum fi wujuhihim, na kuendelea. Hii ni aya ambayo inapatikana katika Suratul Fath, ni aya nambari 29. Hii aya imetimia alfabeti zote za Kiarabu kuanzia alifu mpaka ye. Ya pili ni hii inasema thumma anzala alaikum min ba'di al-ghamama amanatan nu'asan yakhsha ta'ifatun minkum wa ta'ifatun qad, mpaka mwisho kuendelea hiyo aya. Hii nayo ni aya nambari 154 inapatikana katika Suratu Al-Imran. Utakwenda kuiangalia aya hiyo inshallah, nayo imetimia kuanzia alifu mpaka ye katika aya hizo. Kwa hiyo hizi aya mbili utakwenda kuzisoma mara saba, lakini kwanza utaanza na istighfari, bi maana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Baada ya hapo utakwenda kusoma alam nashrah laka sadraka mara saba, kisha baada hapo utakwenda kusoma hizi aya mara saba. Lakini kama utafahamu jina lako na ukafahamu namba ya jina lako, basi unaweza ukasoma aya hizi kupitia katika namba ya jina lako. Kama unapata hesabu yako 70, hesabu yako 15, hesabu yako 30, unaweza ukasoma hivi, lakini unakusudia kwamba nini unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo gani ambalo wewe linakukera unakwenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano labda umeibiwa mali zako au umedhulumiwa haki zako, unakaa kitako kumwomba Allah kwa utukufu wa aya hizi, ya Rabbi, nimechukuliwa dhulumiwa kadha, nimedhulumiwa kadha, naomba mali yangu ya Rabbi irejee kadha kadha kadha. Ukasoma hizi angalau kwa muda wa siku 7, utakwenda kuona muujiza na maajabu yaliyokuwa makubwa sana kupitia aya hizi ambazo zimebeba majina ya viumbe wote ndani ya Qur'an. Insha Allah, kwa leo tuishi hapa, tukutane katika darasa nyingine lijalo na wakati mwingine ujao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.